Ya mwisho kufika ni katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Young Africans anaenda kukabiliana na timu ambayo ni ngumu na inafahamu nini ambacho kinafanyika katika usiku wa Afrika kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mimi nikwambie, shika maneno yangu na utakuja kuniambia kesho baada ya mchezo. Mchezo unachezwa saa 10. Saa 10 mapema tu.
Mapema
Ni kwamba ninachokwambia kwamba Yanga wanaenda kuvunja historia. Tunampiga Al Hilal hapa na kwao tunampiga, alafu ile kwamba mwaka robo tunafuta hiyo kitu. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba mimi naitakia kila laheri Yanga kwa sababu ni timu ambayo inaenda kuiwakilisha taifa, lakini naamini kwa uwezo wa Yanga na kiwango walichokuwa nacho, na watu wasiende na matokeo ya ligi ya ndani, kwa maana ya ligi yetu, wasiende na matokeo yale kwamba Yanga kupoteza wakaamini na kwamba mchezo wa kesho Yanga ataenda kupoteza kama ambavyo nadhani hivyo.
kabisa.
Hapana.
Sawa.
Hizi timu za Simba na Yanga wanakuwa tofauti sana wanapokuwa katika mechi za kimataifa.
Kabisa.
Swali langu, Yanga umeitakia kila la heri, haya kila la shari unaitakia timu gani? Si Al Ahly.
Sasa nataka nitakie na
Sambamba na hilo tukumbuke kesho kutwa pia katika dimba la Benjamin Mkapa pale pale Lupaso machijioni, mnyama Simba yeye katika uwakilishi wa Tanzania kutoka katika kombe la shirikisho barani Afrika, yeye atawakaribisha FC Bravo.
ndio
Tunakumbuka FC Bravo wale ambao walikuja wakacheza na Coastal Union na tunafahamu kile ambacho kilitokea. Kwa nafikiri kuna namna ambavyo Simba kwa kila sehemu ni favorite kwenye huo mchezo in historical ya Champions League, ya Confederation Cup, Simba the better kuliko FC Bravo, lakini pia quality ya mchezaji mmoja mmoja Simba ni bora kuliko FC Bravo, lakini hata utashi wa benchi la ufundi Simba ameshiba kuliko FC Bravo. Kwao ni kama 80% Simba ni mpinzani mkubwa zaidi, mpinzani mgumu zaidi kwa FC Bravo, ukijumlisha tena na uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki watakopo uwanjani pale wamejaa, quality ya wachezaji wa Simba. Kwa nafikiri tutakuwa na mjadala mingi sana mikubwa baadaye majira saa 1:15 mpaka majira saa 3 kamili za usiku ndani ya Sports Junction.
moja ya angalizo, tusiende na matokeo uwanjani.
Yeah.
Moja ya angalizo, mpira una matokeo ya kikatili sana na magumu.
Yes, kabisa. Sometimes mpira unapaswa kuheshima.
Kwa hiyo tusibebe hiyo kwamba Bravo anaweza kuwa ni rahisi sana, na kwa sababu ya historia ya Simba twende kama watu wa football. Tukizungumzia mpira tuzungumze mpira ambao una matokeo matatu.
Yeah, lakini sometimes Uncle Biggie, sometimes mpira ni reality. Mpira unaweza kwa ujaji ukaijaji football kwa basic ama kwa fact, kwa vitu vingi. Nimetaja vitu vingi sana. Nikikuuliza uniambie FC Bravo wamemzidi nini Simba, hutaniambia kitu hata kimoja. Sasa kwa sababu hiyo unaweza ukaona Simba ni favorite kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa technical quality ya staff, lakini pia kwa matokeo ya ligi husika, lakini pia kwa historia ya ligi ya mabingwa Afrika. Yani hata Al Ahly anapokutana na Simba na anakutana na Bravo ni majira ya saa 1:15 mpaka majira ya saa 3 kamili za usiku.
Sawa, mengi zaidi Momo.
Basi tuseme inshallah zetu dua.
Yes, zetu dua kabisa.